Nianze kwa kuwaambia kwamba niko sawasawa kiafya. Baada ya yote yale niko sawasawa. Mguu mmoja haukunji sawasawa na nini na mkono, lakini kiafya niko sawasawa. Hilo la kwanza. La pili, nizungumze yanayohusu uchaguzi mkuu ambayo nimeyaona, ambayo nimeyasikia, ambayo nayatazamia na tunaendaje mbele katika uchaguzi mkuu huu. Uchaguzi mkuu huu ni muhimu kuliko uchaguzi mkuu mwingine wowote katika historia ya nchi hii. Wowote. Uchaguzi wetu wa kwanza ulikuwa mwaka 58. Uchaguzi wa kura tatu uliosababisha mgogoro mkubwa kwenye TANU, ikazaliwa ANC ya Zuberi Mtemvu. Uchaguzi wetu wa pili uliotuletea uhuru ulikuwa wa mwaka 60 mwezi Agosti. Huo ndio uliotuletea bunge na serikali ya madaraka na baadaye serikali ya uhuru. Sasa mpaka uchaguzi mkuu wa 2015, uchaguzi mkuu huu ni muhimu kuliko uchaguzi mwingine wowote tangu mwaka 58. Kwa nini? Kuanzia mwaka 58 mpaka 2015 chaguzi zetu zote zimeshindwa na chama, wameshinda chama kile kile, TANU na baadaye CCM. Hatujawahi kuwa na, if you will, pamoja na mabadiliko ya chama kutoka TANU kwenda CCM, lakini ukweli ni kwamba ni watu wale wale, ni chama kile kile. Misingi ya kikatiba ya nchi yetu haijabadilika angalau tangu mwaka 1962. Kwa kimsingi kumekuwa na mabadiliko hapa na pale, lakini the basic structure ya katiba yetu na ya mfumo wetu wa utawala iliwekwa mwaka 62 na haijabadilika sana. Na serikali, chama ni wale wale. Sasa kampeni zimeanza. Tumemaliza karibu wiki mbili za kampeni. Tulianza tarehe 28, tumemaliza sisi raundi ya kwanza juzi tarehe 7 Zanzibar. Kwa tumefanya safari ya siku 10 hivi ya kufanya mikutano ya uzinduzi wa kampeni kwa kanda 10 za Chadema. Raundi ya pili ya mkoa kwa mkoa, ya jimbo kwa jimbo, tunaita bumper to bumper, inaanza kesho. Kwa kesho tunaanza raundi yetu ya pili. Sasa hii raundi ya kwanza imetufundisha nini? Hizi siku 10 za mikutano ya kampeni ya kanda imetufundisha nini? Namba moja, imetufundisha kwamba kuna kiu kubwa sana ya mabadiliko ya kisiasa katika nchi yetu. Kuna kiu. Chadema ina nguvu zaidi leo kuliko ilivyokuwa mwaka 2015. Tumeweka mwaka huu wagombea, tuliweka wagombea wa ubunge 244 kati ya 264. Hatukuweka wagombea 20 tu Zanzibar, lakini majimbo yote ya bara tuliweka wagombea na baadhi ya majimbo 30 ya Zanzibar. Kati ya kata 3955 tuliweka wagombea udiwani 3754. Hatukuweka kwenye kata 201 tu.
Haijawahi kutokea katika historia yetu yote kuwa na nguvu kubwa namna hii kwenye uchaguzi kama ambavyo tulikuwa nayo mwaka huu. Haijawahi kutokea. Which tells you, ambayo inakuambia kwamba tuna nguvu kuliko ilivyokuwa miaka 5 iliyopita. Tuna nguvu kuliko tunaungwa mkono na watu wengi kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma. Ndio maana nasema kuna uwezekano mkubwa mwaka huu tukaishinda CCM. Pamoja na yote haya, pamoja na kila aina ya ugumu ambao tumewekewa. Sasa hizi siku 10 hizi zimetuthibitisha kwenye hilo. Wagombea wetu kila mahali ambako tumepita katika hizi siku 10 wamejiandaa vizuri sana. Na mmeona tangu jana juzi baadhi ya wagombea wetu wamefanya mikutano ya ufunguzi wa kampeni zao majimboni. Ni mikutano mikubwa ajabu. Kwa hiyo tuko vizuri. Tuko vizuri sana. Pamoja na matatizo yetu yote ya kifedha na ya aina na ya kuenguliwa kwa wagombea wetu. Sasa hii tunapoanza raundi ya pili, matazamio yetu ni kwamba hii ambayo tumeiona katika siku 10 hizi itajidhihirisha zaidi katika mikoani, tutakapoenda mikoani na katika majimbo na mahali popote ambapo tutapita.